Ni mshukuru sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, nimshukuru kwa sababu Kigoma ina vichwa vizuri vingi. Ukiona hapa kulia hapa Shabani Kheri, kwa hekima zipo nyingi, elimu ipo, Sheikh Kais elimu ipo, hekima nyingi. Ukiangalia huku kuna Sheikh Kapipi, na huku ukitizama naona mashehe wengi, lakini kuitaliwa mimi kukaimu shekhe wa mkoa, basi namshukuru. Ni moja, si kwamba kama nilivyosoma maneno ya Abubakari Siddiq, tuchukulie kama nilivyoona, tushirikiane na mnipe ushirikiano wenu, ushirikiano ulio mzuri wa upendo, kwa sababu haya mambo ni ya Mwenyezi Mungu. Alishasema, kul ya malikal mulki tu'til mulka liman tasha wa tuzil mulka. Haya ni mambo Mwenyezi Mungu, hayana mbadala. Kwa hiyo kikubwa ni ushirikiano na kuombeana dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nitakuwa pamoja nanyi, kwa maana uchaguzi huu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ukitoka katika uchaguzi wa serikali kwa ukubwa, kuna uchaguzi wa vyama kama CCM kwa ukubwa, lakini inachofuata ni uchaguzi wa BAKWATA. Uchaguzi wake huwa ni mkubwa na pia vile vile huwa una mambo mengi, na kama mlimsikia Rais akimuhusia mufti wetu wa Tanzania, uchaguzi hauna udogo, kwa maana rais alielewa uchaguzi wa BAKWATA. BAKWATA ni chombo kipana kikubwa sana, kimeota mizizi mpaka mbali kule, na hasa kwa sasa ambapo watu wengi wanatamani kuwa ndani ya baraza, na watu hawatamani kuwa ndani ya baraza ila ni kutokana na juhudi na mtizamo safi wa mufti wa sasa. Mwelekeo unaonekana mzuri sana kutokana na mwenendo na kasi alionayo mufti wetu wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar Zuberi. Kwa hili imesababisha sana watu waone mwangaza ndani ya baraza. Sasa nakutamani kuingia ndani ya baraza na kuongoza. Yote yote haya Mwenyezi Mungu ambariki kila la kheri Mheshimiwa Mufti, na mitazamo yake hii na miono yake hii iendelee. Na sisi pia tuliochaguliwa huko maeneo mbalimbali tusiachi mara kwa mara kumwombea dua, kwa sababu mahasimu ni wengi, maadui ni wengi. Baada ya hilo niseme tu kwamba mimi kama kiongozi mkoani nilishika nafasi hii ya kukaimu shekhe wa mkoa. Niseme kuwaambia wale ambao sasa walikushachaguliwa ngazi ya msikiti, ngazi ya kata na wilaya, kwanza mkajitambulishe hivi mlipochaguliwa, mkajitambulishe hivi, mkajitambulishe jinsi alivyojitambulisha Abubakar Siddiq, ili muwe viongozi wazuri. Nendeni huko mlipoteuliwa mkajitambulishe kama vile alivyojitambulisha Abubakari Siddiq baada ya kuteuliwa kuwa khalifa. Akasema maneno haya, na nukuu kwa Kiarabu, imekuja kwa riwaya tofauti: inni walaitukum walastum bikhairi minkum. Alisema mimi leo ninawatawala, nimewatawala, lakini mimi sio mbora kuliko nyinyi. Akasema in ahsantum fa'ayinuni, kama mkiona ninapatia basi nisaidieni. Akasema wa in asatum faqabiluni, mkiona ninakosea nikabilini. Mwisho wa kunukuu maneno ya Saidina Abubakari Siddiq. Naomba tukienda huko na nyie mliochaguliwa, mlioteuliwa, kawaambieni hivyo, tutaishi vizuri katika mwongozo. Na Kwa muda wangu si mrefu sana, kwa sababu si wakati wa kuzungumza mengi sana, ila uko mbele baada ya kumaliza uchaguzi tutakuwa tuna mengi ya kuambiana mwelekeo wa uongozi na katika awamu hii tunahitaji nini. Ndugu zangu, katika mambo ambayo tuyaweke mbele ambayo mufti wetu Tanzania anahitaji sana tuyazingatie katika muongozo wetu tunaenda kuongoza kuanzia misikitini mpaka kwenye kata, ili tufanikiwe mambo yote tuyatekeleze na yawe na yatekelezeke. Cha kwanza tukalinde kwanza amani. Tushirikiane na serikali yetu ya Tanzania kuhakikisha ile amani ipo, kwa sababu hii ndio roho itakayotufanya sisi tuyafikie tunayahitaji. Kwa hiyo mufti anachohitaji Waislamu tusiwi ni chachu ya kushawishiwa hii amani ya Tanzania ikaharibika, kwa sababu tumeona sehemu nyingi Waislamu wanatumika. Sasa mufti anacholenga, nyie mmeshachaguliwa kuwa viongozi, tukamsaidie kwamba kuhakikisha kwamba Waislamu ni moja ya chachu au ni moja ya eneo linaloenda kutengeneza amani madhubuti katika nchi ya Tanzania. Hili tutakuwa tumemsaidia mufti. La kwanza ni hilo, na ndio maana hata Nabii Muhammad cha kwanza alikuja kuweka kwanza amani, ndio alifuata mangine mambo ya swala, mengi mengi yalikuja baada ya amani. Lakini la pili, katika muongozo wangu ambao nitapenda tuende pamoja ni umoja wa Kiislamu, mshikamano wa Kiislamu. Huu ni mwongozo ambao tunauhitaji katika jambo tunaloendea mbele. Umoja wa Kiislamu ina maana kuheshimiana pamoja na kupendana, pamoja na kwamba ninajua kila mmoja ana itikadi yake na kila mmoja ailinde ile itikadi yake. Kuwa na itikadi yako hakuzuii kuwa na mshikamano wa Kiislamu na ule umoja wa Kiislamu. Yule anayeswali kuweka mkono juu ya kichwa ataswali katika msikiti wake, na yule anayeswali kuweka mkono kwenye miguu ataswali kwenye msikiti wake. Lakini kikubwa pale kupendana kuwe pale pale, kuwasiliana kuwe pale pale, kuheshimiana kuwe pale pale. Kila mmoja ataishi kwa kujenga hoja ya lile analoamini kwa kupitia Qur'ani. Qur'ani haikusema kwamba kujenga hoja ya kumfanya huyu aje aswalie kuweka kichwani ni kugombana. Bali aliweka dira akasema, fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli. Hatuwezi kurudi kwa Mungu, watu wafani wako hapa, bali farudduhu ila kitabillah wa ila sunnati rasul. Hiyo ndio kitu kikubwa. Narejea kwa Mwenyezi Mungu na Mtume, mambo yanapita. Lakini tukikutana, salamu alaykum, salamu salama, mnakutana pamoja, mnaalikana, mambo yanakwenda bila ile mambo ya sibabu, matusi au kadhaa. Hayo hayatotupa mafanikio sisi, kwa sababu sisi hapa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, wengi wetu tunaishi katika maisha ya madhhabu Imamu Shafi'i. Sasa tusitegemee kwamba sisi tutaendesha mambo yetu peke yetu. Kuna wakati mwingine tutahitaji donation kutoka kwa wengine. Utaitaka donation kutoka kwa Christian, wa Kristo, kwamba watufanyie donation tuweze kuendesha mambo yetu. Sasa usipokuwa na ile itihadi na mtu huyo ni shida. Utataka donation kutoka hata kwa yule anayeabudu miti. Sasa kama hautokuwa na mapenzi naye huyo mtu, basi wewe hutopata. Hata Nabii Muhammad tunavyomuona, si alipata donation kutoka wapi? Ethiopia. Najashi alikuwa zake ni Mkristo tu, lakini akapata kule msaada. Kwa hiyo hili ni moja. La pili, sitaki kulizungumza sana, tutalizungumza wakati tunaanza kuongoza katika mkoa mzima, kwamba hili tutakuja kulizungumza sana na kulifuatilia. Analitaka mufti kuwepo na umoja, mshikamano, upendo.
Lakini wakati huo unalinda msimamo wako, hauzuili, ulinde msimamo wako. Lakini la tatu ambayo Mheshimiwa Mufti tutakuja kulifanyia kazi sana ni kuheshimu katiba. Asilimia kubwa tunagombana kwenye upumbavu wa kuto kuheshimu katiba. Kama katiba, kwa sababu hii baraza la BAKWATA msahafu wake ni hii katiba, na hii katiba yake imefuata Qur'an, imefuata nini? Msahafu. Kwa hiyo kama hatutoheshimu katiba, mtaniwia radhi katika mwongozo huko mbele, itabidi tuiheshimu katiba. Tutatoana kwa katiba, tutaingizana kwenye uongozi kwa katiba, tutanasihiana kwa katiba. Hauwezi ukaishi kwa kichwa chako, hapana. Kwa sababu naelewa hata Mtume alikataza, hata Sayyidina Ali aliambiwa au alisema kama ingelikuwa idi ni rai, lau kana dina rai, ingekuwa dini ni nini? Ni rai ya mtu, kichwa cha mtu, basi angeamua tu kufuta hofu, futa chini baada ya kufuta juu. Lakini hapana, dini haiendi na rai, inaenda na kufuata kanuni. Sasa hili ni kitu ambacho kitakuwa ni mkazo mkubwa. Mufti amesema tukifuatilie katiba. Sasa kama watu wana ubeberu wa kuto kuifuata katiba, ni bora ajisalimisha mapema tu kwamba mimi sintofuata katiba. Katiba yangu mimi itakuwa ni ya Kinyakaramba, au itakuwa ya Kibwari, au itakuwa ya Kiha, au itakuwa ya Kisukuma. Utuachie uende kwenye katiba huko, hiyo ya Kibwari au ya Kinyakaramba au ya Kigoma. Kwa hiyo ni moja ambalo Mufti analihitaji, tutakuwa huko mbele tunalifuatilia kwa kina. Na ukiona labda umeanuliwa kwa sababu ya kutoheshimu katiba. Namba 4 ndio kubwa. Kwa nini sikuanza, hatuanza na jambo lingine, tumeanza na uchumi. Tunaanza na uchumi kwa sababu Kigoma, uzuri wa bahati, mpaka hata maamuma wa Kigoma mara nyingi huwa ni mwanachuoni mkoa mjini. Ibada, elimu Kigoma ni nyingi sana, imeenea sehemu zote. Lakini kitu kinachotuumiza ni uchumi. Wenzetu wameshapiga hatua mbele sana, sisi kinachotuumiza ni uchumi. Leo tuko hapa BAKWATA mkoa, lakini ukiniambia Sheikh Uwesu wewe ni mwenyekiti, hem, tutizame kwenye akaunti yenu mna bei gani? Ukiniambia tuna milioni 30 hakuna. Ukiniambia tuna milioni 20 hatuna. Wenzetu katika madhehebu mengine huko, dini zingine, ukienda kwenye benki zinanuka hela zao, lakini sisi tunachukua tutoto tudogo, piteni na daftari, tunaomba 100 kwa ajili ya kumtukuza mtume wetu. Kwa hiyo mtume anatukuzwa kwa bakuli, inakuwa kama Yanga na Simba. Hii ni aibu. Kwa hiyo uchumi utakuwa ni ugomvi hasa kwa viongozi wetu wa misikitini, kwa sababu misikitini kule ndio kuna miungu watu wanajifanya, kuna mabebero kule, na kuna wengine kwenye uchumi umekuwa wezi. Kwa hiyo hali hiyo itakuwa ni ngumu. Hatutoruhusu wizi, bajeti, matumizi mabaya. Tumegundua misikiti mingine inakusanya milioni 30 kwa mwaka, lakini watu binafsi tu wanatumia milioni 25, kama vile ile msikiti walitengenezewa wao. Nimegundua misikiti mingi zaidi ya 30 katika kutembea. Sasa hili mojawapo, uchumi ni kitu kipaumbele kikubwa tukianza uongozi. Lakini la tano, kwa wale ambao wamekubali kuwa mashehe wa kata, wanakubali kuwa maimamu, wajue kwamba ni majukumu yao kuikimiza ibada. Maana yake kuna wengine anataka aitwe, mimi nimeitwa tu, mimi imamu. Kuitwa tu anaona raha, ile kuitwa tu imamu, lakini hajui maana ya uimamu ni nini na maana ya kuitwa hata msikiti wa jamaa, majamaa ni nini. Sasa wewe una swali na ni imamu, hauna hata takwimu. Tukikuona una hali hiyo, haujui hata takwimu ya waumini wako katika msikiti, wewe hufai. Basi ujue kama msikiti wangu ni huu hapa na wanayezunguka waumini mimi ni 300, unajenga takwimu, wanaosali ni wangapi, nimeshawatembelea mara ngapi. Hii ndio kwa kazi ya Nabii Muhammad. Sasa tumekuwa tunapenda tu majina ya uimamu, shehe wa kata, na hasa tukifika kwenye harusi hakunitaja bwana, kwa kuwa hakunitaja ugomvi miaka miwili. Sasa hii hatuwezi kuenda. Kwa hiyo ili ujiandaeni kwamba wale wanajipa kwamba ni maimamu, na mimi nimeipa jina la ushehe, nimechaguliwa ushehe, nihakikishe kwamba mashehe wangu wa kata elimu ipo, mimi pamoja na baraza langu la mashehe tuhakikishe kwamba mashehe wa kata elimu.
Kuwepo. Kama alikuwa na elimu ya chini awe na ibtidaia, kama alikuwa hana ibtidaia awe na utawasitu. Hii ni kazi yetu sisi, tutatembea kuhakikisha wao na elimu hiyo na vyeti vitoke, na wako hapa, tumepanga kitu cha namna hiyo. Lakini kinginecho cha sita ni ndugu zetu JUWAKITA. Nitizama taasisi yao inaonyesha kwamba ni watu wanakuja kuongeza chachu ya uchumi. Kwa hiyo nihakikishe kwamba mmeshapata nguvu, na ile nguvu imeanzia msikitini kuja kata mpaka wilaya. Kwa sababu ya kina mama kukosa kuwa na wao ni jukwaa la kiuchumi hakuna. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba nyinyi tunawatazameni ni uchumi, na kuhakikisha kwamba hata yale mambo machafu machafu kidogo yatasaidiwa na nyinyi JUWAKITA. Yale mambo ya mke anaolewa leo kesho kaachika, mtatusaidia. Kwa nini hawatulii? Ni kazi yenu. Mtafute uchumi, mfanye kazi ya kuweza kutufanya na sisi wanaume tuwe kiburudisho. Maana sio mmechaguliwa tu kwa maana nyingine, hakuna maana nyingi mnazo, tutazungumza pindi tukikutana nanyi. Na nyinyi pia vile vile mpate mwongozo huo kwamba hawa JUWAKITA wana maana nyingi sana ya kutusaidia. Ndio maana Mufti wa Tanzania ameweka kipaumbele sana kina mama hawa kutokuweka nyuma. Lakini tutawaeleza zaidi huko. Na saba ni nilikuwa sema ni misikiti. Hii misikiti iwe na kazi ya kuangalia uaminifu. Hii ni kitu tutaangalia sana. Unajua BAKWATA ilikuwa na IQ kubwa sana ya kuangalia kwamba BAKWATA ianzie msikitini, kwa sababu kule ndio kwenye rasilimali watu wa BAKWATA. Kule usipoangalia vizuri kule chini hakuna kitu. Kwa hiyo kule lazima ukabajingie uaminifu kule chini, na kule ndio panatakiwa amani, kwa sababu sasa hivi tumeona mambo yalipita hapa, misikiti itaka itumike kuvunja nini? Amani. Kule panatakiwa kupatengenezea amani zaidi. Nasema nafahamu akina Sheikh Shaarawi hawa wamefanya kazi kubwa pale katika jumuiya ya nini? Ya maridhiano. Na wengine ni viongozi msikitini kuwa sahihi. Kuwa sahihi viongozi. Mambo wengine mimi nawashangaa viongozi wangu wengine wa wilaya, wengine wa kata, kung'ang'ania mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu, dhambi. Eh bwana, ng'ang'ania tu imamu akiwa pale akisoma tu swadi ya juu kusema, badi ya juu kusema, unang'ang'ania tu. Eh bwana, hizi ile ibada ni shida. Kwa hiyo ukiona watu wanakupima, na baraza langu la mashehe wanatembea huko kupima ibada za watu ziko sahihi, msiwachukii. Mimi nitakuwa na fursa hiyo ya kuwapa nafasi watembee mkoa mzima, wakazichunguze kazi zao ziko sawa. Anaingia msikitini pale unakuta imamu maskini ya Mungu hata alhamdulillah mna, afu tukubali tu twende tu. Kwa hiyo hili moja niseme, lakini la mwisho nimalizie ni uchaguzi sasa wa mkoa. Ruhusa hivi watu wakitoka sasa hivi, chukueni maelekezo ya fomu. Nafasi ziko nyingi za kugombea. Kuna mwenyekiti wa mkoa, mpaka sasa hivi bado ni mwenyekiti wa mkoa. Mpaka sasa hivi bado nimebeba vyeo vingapi? Viwili. Bado mwenyekiti ule haujang'oka. Sasa atokee mtu aje unyang'anye, ndivyo kuchukua fomu. Kuna mjumbe kutoka mkoa kwenda wapi? Taifa. Kuna halmashauri wa 10, kuna mabaraza ya mashehe. Fursa watu waje wachukue fomu, na ikifika tarehe 16 basi kinyang'anyiro kiwepo. Na kuna nafasi ya mwenyekiti wa Juvikiba, JUWAKITA, wote fursa. Isionekane kwamba fomu zilibanwa. Hapana, hapana, tumeambiwa uwe huru uchaguzi. Lakini mwisho nimshukuru Mheshimiwa Mufti, lakini waombeeni, tumuombee dua sana kutokana na mambo yote yanayomkabili. Lakini mshukuru Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa sababu kazi yake inaonekana na mafanikio yanaonekana. Na ninashukuru niwaambie kwamba Katibu Mkuu, Kigoma uchaguzi umeshikwa vizuri sana na watu wameitika vizuri sana, wameupokea kwa hali safi yenye kupendeza. Kuanzia nilikuwa nafuatilia uchaguzi wa kila eneo katika kila wilaya, na umeendelea vizuri, umepokelewa vizuri sana na baraza limepokelewa vizuri. Baada ya hapo, ndugu zangu, niwashukuruni kwa kufika na kuonyesha bashasha kwamba baraza lenu mnalipenda.